Wamesimulia wafasiri wa Qur'ani kauli nyingi tu, fil hijri alladhi fil hajari alladhi darabahu Musa, wamesimulia kuhusiana na lile jiwe ambalo Musa alilipiga fimbo likatoa maji, fajarati minhu aluyunu, likachomoza likachimbuka chemchem. Ma huwa, wamekuja kutoa swali, ni jiwe gani hilo? Wa kaifa wasfuhu, na wasfu wa jiwe hilo likoje? Wakad dharabna safhan an hadhihi alaqwali, Sheikh anasema sisi tumezipiga na ukuta hizo kauli ya kwamba sijui lilikuwa hili lilikuwa hivi lilikuwa, tumezipiga na ukuta, yani sema an safhan hadhihi alaqwali, kauli hizi. Walladhi yakfi fi fahmi, yasema lakini kinachotosha katika kukifahamu hapa maana alaya, mtu atakiwa afahamu maana ya aya, anna waqi'atun anfijari, kwamba kilichotokea ni infijari almai, ni kububujika maji. Innama kana ala wajhi, hii ilitoka kwenye uso au mgongo wa lile jiwe. Hilo tu ndo nataka kufahamu. Almu'jiza, na huo kama ni muujiza. Wa anna alhajara alladhi darabahu Musa, na kwamba jiwe alilolipiga Musa, kana min as-sakhri asammi, ilikuwa ni katika majiwe haya, majiwe ya sammi ambayo hayaongei. Alladhi laysa min sha'nihi al-infijari bilma'i, mawe ambayo kikawaida hayana maji, ni mawe hayo. Wa huna, na hapa takunu almu'jiza awdahu, kwa kuwa mawe yenyewe yalikuwa ni mawe ambayo kikawaida si yale maji, mawe ambayo kawaida ni miamba yenye kutoa maji, ni maji haya yaliyokuwa hayana maji. Hapa anasema mu'jizati awdah, muujiza utakuwa uko wazi zaidi kwamba kuonyesha kwamba ni muujiza, kwamba jiwe kawaida lisilotoa maji likatoa maji. Wa burhanun astaa, na ni dalili zilizokuwa zinang'ara zaidi. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mwana wa chuoni Hasan al-Basri, lam ya'muruhu, wasema hakumuamrisha an yadhriba hajaran biainihi, hakuamrishwa Musa apige jiwe maalum, hapana. Qala, akasema wa hadha adhharu min alhujja, na hii ndiyo hoja iliyo wazi zaidi. Wa abyanu fil qudra, na iliyokuwa inaeka wazi zaidi kudra za Allah, kwamba jiwe aliloamrishwa Musa apige si jiwe maalumu, ni jiwe lolote, na asili yake hayakuwa yale miamba ambayo twayajua kawaida. Miamba yale ukipiga ukivunja unapata maji, sio katika mawe yale. Lakini jiwe gani? Kuna kauli tele. Sheikh asema mimi nimezipiga nje kwa sababu hazina maana kuzungumza hapa, kwa sababu hizo kauli ina maana hazina usahihi. Athania, faida ya pili, fa in qila mal hikmatu fi ja'li alma'i 12 aina, akiuliza mtu kwa mfano kuna hikma gani, mal hikma, kuna hikma gani fi ja'li alma'i, katika kufanywa yale maji 12 aina, kufanywa chemchem 12, kwa nini isiwe chemchem moja likafanywa 12? Hikma gani ipo? Wajawabu, jawabu asema anna qauma Musa kanu kathirin, watu wa Musa walikuwa wengi, wakanu fi sahara, na walikuwa jangwani. Wanasu, na watu, idha ishtaddat bihimul haja, shida ikishakuwa kubwa kwao, ila almai, ya kutaka ya kuhitaji maji, thumma wajadu, kisha wakayakuta, hehe, fa innahu yakau bainahum tashajur, hapo kutatokezea mizozano, watanazu, na kuzozana na migombano tu. Kwa hiyo fa akmala Allahu hadhihi ni'ma, akaikamilisha Allah neema hii, bi an ayyana lakum likulli sabtin, kwa kuwachagulia kila tumbo, minhum, katika matumbo yale, maan muayyana, maji maalumu, ala adadihim, kwa mujibu wa idadi zao, liannahum kanu ithnatai ashara sabtan, kwa sababu walikuwa ni matumbo 12 na chemchem zikawa 12. Wahum dhurriyatu abnai Yaqub, na walikuwa ni kizazi cha watoto wa Nabii Yaqubu, al-ithna ashara, 12 wale walikuwa, wallahu a'lam. Athalitha, faida ya tatu, dhahaba baadhi almufassirina, wamekwenda katika kusema baadhi ya wafasiri, ila anna almurada bifumi, kwamba makusudi ile fumiha wa fumiha wa adasiha, kwamba fumi fi qawlihi wa fumiha, wamesema kwamba hinta pale nakusudiwa ngano. Lakini wala arjahu, kauli iliyokuwa na nguvu zaidi, anna almuradu bihi athaumu, kwamba makusudio pale fumi na kusudiwa thaumu, kitunguu yani. Bidalili, tena kwa dalili qiraati ibn Mas'udi, kwa dalili ya qiraa alichokuwa kikisoma Abdullah bin Mas'udi, ama ni viraa viko 17, viraa viko 17, ila saba ni ndio viraa mutawatir. Tunafahamu hilo jambo, sijui wengine kama hatulijui tujue hivyo. Sasa anasema kauli yenye nguvu kwamba hapa fumi na kusudiwa zaidi ni vitunguu thaumu, Kinachosapoti ni qiraa katika qiraa alichokuwa hii aya akiisoma, qiraa akisoma Ibn Mas'udi akisoma wa thaumiha yeye, sawa, tukhruju ardhu ma tumbitu al-ardhu min bakliha wa kithaiha wa thaumiha, baada ya wafumi akisema wa thaumiha, yeye akisoma hivyo, hicho qiraa kimethibiti. Wa bidalili, na kwa dalili nyingine, iktirani albasal, dalili nyingine kwamba neno fumi limekuja kufuatanishwa na basal. Basal ni kitunguu maji kawaida, kwa hiyo imetajwa fumiha wa basaliha, maana yake thaumu na maji. Basali baadahu. Qala al-Fakhru Razi, amesema mwana wa chuoni Fakhri Razi, athaumu awfaqu liladasi, anasema thaumu ndiyo iliyokuwa inafuatana zaidi kwenye neno adas, wal basal, na basal min alhita, basal inafuatana na neno hinta, ngano. Kwa hiyo hapo ngano, thaumu, kitunguu maji. Wastadalla al-Qurtubi ala dhalika biqaulin hasan, na Imam Qurtubi akatoa dalili kwa kutumia kauli ya Hasan aliposema, wa antum unasun laamun al-usul ta'amu kulfumi wal hawqal, yani thaumu wal basal. Akasema antum wa antum unasun liam, nyinyi ni watu liam al-usul, yani waliokuwa wazuri wa maunganishaji wenu. Taamu kulfum, vyakula vyenu nyinyi alfum ni thaumu, walhauqal, na vitunguu maji, yani athaumu walbasal, alfum walhauqal manake yani athaumu walbasal. Hizo zilikuwa ni faida mbili tatu. Naam. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu. Warafa'na fawqakum tura, tukanyanyua juu yenu mlima, tukakwambieni khudhu ma atainakum bikuwa, chukueni hicho tulichokupeni kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na muyataje yaliyomo humo, yani muyasome, la'allakum tattakuna, ili mupate kumuogopa Allah. Wa idha akhadna, kumbukeni tulipochukua mithakakum, ahadi yenu, warafa'ana fawqakum, tukakunyanyulieni juu yenu tura, mlima ule Allah aliunyanyua Turi Saina, akaunyanyua juu akawaekea henza, baada ya kuwa walikuwa hawataki kupokea yale Taurati walioletewa waichukue, akawa hawataki kuipokea. Waliposema si hatuamini mpaka tumuone, tuko pamoja eh? Wakaekewa ile mlima, Allah kaunyanyua kauleta mpaka juu ya vichwa vyao, anambia sasa chukueni Taurati muifanyie kazi, si hivyo mlima huu unadondosha juu ya vichwa vyenu. Wakaona hapa shughuli utatuangukia kweli huu. Ndio Allah asema wa idh, kumbukeni, akhadna mithaqakum, tulipochukua ahadi yenu, warafa'na fawqakum, tukakunyanyulieni juu yenu tura, mlima huo, tukasema khudhu ma atainakum, yachukueni yale tuliyokupeni, bikuwa, kwa bidii zote, wadhkuru ma fihi, na muyataje, kwa maana muyasome yaliyomo humo, la'allakum tattakuna, ili mupate kumuogopa Allah. Thumma tawallaitum, kisha mkakataa. Yani pale walipoona mlima umewakalia pale wakakubali, lakini ulipomaliza tu thumma tawallaitum, kisha mkakataa, min baadi dhalika, baada ya hapo, falaula fadlullah, kama si fadhila za Allah alaikum, juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, la kuntum min alkhasirina, mngalikuwa mshakula khasara. Thumma tawallaitum min baadi dhalika, kisha mkakataa baada ya hapo, falaula fadlullahi, kama si fadhila za Allah, wa rahmatuhu, fadlullahi alaikum, kama si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, la kuntum min alkhasirina, mngalikuwa mmeshakula hasara. Yani wa idha khadna mithaqakum, tulipochukua, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu, aidhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Yakub, hina akhadhna minkum alahada, pale tulipochukua kwenu ahadi almuakkadi, nzito sana, ala alamali bima fi taurati, juu ya kuyafanyia kazi yaliyomo katika Taurati. Warafana faukakum tura, tukakunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi, ai yani nataknahu, tuliung'oa mlima wa Turi, hata asbaha kadhulla, mpaka ukawa kama kadhulla, kama mwevuli, yani umefunika juu yao vichwani.
Faukakum, juu yenu. Wa qulna lakum, tukakwambieni, khudhu ma atainakum biquwa, haya chukueni tuliokupeni kwa nguvu, taka msitake mtachukua. Ai i'malu ma fi taurati, yafanyieni kazi yaliyomo kwenye Taurati, bijiddi, kwa bidii, wa azima, na kwa azma zote. Wadhkuru ma fihi, na muyataje, kwa maana muyasome yaliyomo humo, kuwasomea watu. Ai ikhfidhuhu, yahifadhini, wala tansauhu, msiyasahau, wala taghfalu anhu, musighafilike nayo, la'allakum tattakuna, ili mupate kumcha Allah. Ai litattaku alhilak, ili mupate kujiogopa na kujikinga na adhabu, kuangamizwa, fi dunya, duniani, wal adhabu fil akhirah, na mpate kujikinga na adhabu za akhira. Au rajaa minkum, au kwa kutaraji kwenu, antakunu min fariqil muttaqina, muwe nyinyi katika kundi la wacha Mungu. Thumma tawallaitum min ba'di dhalika, kisha mkakataa baada ya hapo. Ai aradtum, kapuuza, anil mithaki, ile ahadi, baada akhdhihi, baada ya kushakuipokea ahadi hiyo. Falaula fadlullah alaikum, kama si fadhila za Allah kwenu, ai bikubuli tauba, kwa kule kukukubalieni msamaha, kama Allah si fadhila zake kwa kule kukukubalieni msamaha, wa rahmatihi bilafu, na rehema zake za kukusameheni, anirzalla, kutokana na kuteleza mlizoteleza, la kuntum min alkhasirina, mngekuwa mmekula khasara. Ai la kuntum min alhalikina fi dunya wal akhirah, mngekuwa nyinyi mmeangamia duniani na akhira. Walakad alimtum, na haya si mageni, hakika mlijua nyinyi. Walakad alimtum, si mageni haya, nyinyi hakika mnawajua vizuri. Alladhina atadau, wale waliochupa mpaka, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Sabato. Kuna wale tulipita sijui kunyuma eh? Kuna wale Mayahudi ambao walitakiwa wasivue siku ya Jumamosi, ndio Sabato. Walikuwa katika, hatujapita eh? Bado jamani. Okay. Kwa hiyo kuna Mayahudi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa katika vijiji fulani ambavyo ilikuwa uchumi wao ni bahari, ni wavuvi. Allah akawapa mtihani, akawaambia kwamba Jumamosi si ruhusa kufanya kazi, wakae tu wafanye ibada, kama vile ambavyo Waislamu Ijumaa ndi siku yetu, japo twafanya kazi, si dhambi kufanya kazi, lakini uzuri kama wajiweza ni iwe ni siku yako ya mapumziko ya ibada tu. Na kwa wale wa Katoliki Jumapili wao. Kwa hiyo Wasabato wao waliekiwa Jumamosi si siku ya kazi, wasifanye kazi, wasivue, na kazi zao ilikuwa ni uvuvi, ni siku ya ibada tu. Sasa Allah akawapa mtihani, lakini ile siku ambayo wao wanatakiwa wasivue Jumamosi, samaki wanakuja juu juu. Allah anasema itatihim hitanuhum shur'a yauma sabtihim shur'a, asema pale walipokuwa wakiwajia samaki siku yao ya Jumamosi ambayo wamewekewa sheria wasivue. Wa yauma la yasbituna la taatihim, siku ambayo si Jumamosi hupati ndururu, utakwenda zunguruka baharini shehe, hupati hata dagaa. Lakini Jumamosi wanakuja juu juu, Allah anawatahini na Jumamosi wasifue. Sasa wakasema usitutanie bwana we, wakajifanya wajanja, wakavumbua mitego ya nyavu, sijui ya matando. Wengine hawajui matando, Wanajua nyavu, basi tuseme nyavu za kulazia zile. Wakavumbua mitego ya matando na nyavu. Jumamosi wanakwenda kuweka mtego, si samaki wanakuwa wengi Jumamosi, basi Jumamosi wanaweka tu mtego, wanawazingira, hawavui siku ile, lakini si washangia mshanasa. Jumapili wanaenda kuwachukua. Allah aliwageuza manyani, fakulna lahum kunu kiradatan khasiin. Sasa Allah anawakumbusha hawa Waisraeli wengine, Wayahudi wengine, kwamba nyinyi haya kwenu la Allah kukuangamizeni, mlikuwa nyinyi musifanye haya kwa sababu kigezo mnacho, wako wenzenu watifanya ubishi, mwisho wake kiliwapata cha kuwapata kugeuzwa kima, mnawajua nyinyi, halafu yawaje na nyinyi mwafanyayo hayo. Ndio maana sema walakad alimtumul ladhina, kwa hakika nyinyi mliwajua wale ambao itadau minkum, ambao walichupa mpaka miongoni mwenu nyinyi Mayahudi, fi sabti, katika siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, sisi tuliwaambia tu, kunu kiradatan khasiina, geukeni manyani wenye kudhalilika.
Walakad alimtum alladhina atadau, kwa hakika mlikuwa mnawajua wale ambao itadau minkum, waliochupa mpaka miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Sabato, yani siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, tukasema kuambia wao, kunu kiradatan, kuweni manyani, khasiina, wenye kudhalilika. Kwa hiyo Allah kawaida yeye, idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun, si kwamba anachukua finyange, yeye akitaka jambo anasema kuwa, linakuwa. Basi nao alitoa amri kuweni manyani, wakageuka manyani. Ila sio hawa waliokolewa, maana huwa tuambiwa bwana, unaona manyani walikuwa binadamu wale, waligeuzwa. Wale waliogeuzwa walikaa siku tatu, Allah akawaua. Hawa waliopo ni manyani walioumbwa kuwa manyani toka asili yao. Tufahamiane vizuri eh? Na wengine tena wanaambiwa, wanasomesha huko, wanasema wale ndio asili ya mwanadamu, au sio? Lakini mwanadamu mweusi ilikuwa manyani asili yake. Gorela, sema asili ya mwanadamu kwa gorela anatembea miguu minne, alafu siku na siku akanyanyuka akawa miwili. Lakini hawasemi wao wazungu, mwana Mwafrika, sijui wao walikuwa nani. Weshasomeshwa watu na pengine wanaendelea kusomeshwa mashuleni itikadi hiyo ya kwamba asili ya mwanadamu alikuwa gorela, sijui chimpanze, sijui nani, sijui. Sio kweli. Naam. Walakad alimtum alladhina, kwa hakika alimtum, mnawajua nyinyi, alladhina, wale ambao itadau, waliochupa mpaka, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Sabato, yani siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, tulisema kuambia wao, kunu kiradatan, kuweni manyani, khasiina, wenye kudhalilika. Fajaalnaha, tukalifanya tukio hilo, nakalan, ni onyo, ni adhabu, ni onyo, lima baina yadaiha, kwa wale watakaokuja mbele yake, wama khalfaha, na watakaokuja nyuma yao, wa mauidhatan lilmuttaqina, pia iwe ni mawaidha kwa wacha Mungu. Fajalnaha, tukalifanya tukio hilo, nakalan, iwe ni adabu na ni onyo, lima baina yadaiha, kwa wale watakaokuja mbele yao, wama khalfaha, na nyuma yao, wa mauidhatan, na iwe ni mawaidha, lilmuttaqina, kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa idha akhadna mithaqakum, ay udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Israil, hina akhadna minkum al-ahda al-muakkad, hii tushasoma. Wala kuntum min khasirin. Walakad alimtum alladhina atadaw, kwa hakika mliwajua wale ambao waliochupa mpaka, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika Jumamosi, ai araftum.